Ukianzia nyumbani, hata huko lazima utakuwa nini? Wa moto. Lakini ukipoa nyumbani, ukishindwa kuwasha moto, maanake huku ni ngumu sana kuchanua, ni ngumu sana kuonesha yale matunda ambayo yanatakiwa kuonekana. Tukaangalia moja ya changamoto kubwa zinazozikumba familia zetu, na tukasema changamoto kubwa ya kwanza ni maisha mabaya ya imani. Tukasoma, tukapitia katika mifano mbalimbali ya kibibilia. Tukasema kwanza, maisha mabaya ya kiimani kwa familia nyingi hazina utaratibu wa kiibada nyumbani. Familia nyingi hazina utaratibu wa kumleta Kristo kwenye familia zao. Kristo tukishamwacha kanisani, basi tukirudi nyumbani tunakuwa na maisha mengine. Hatuna utaratibu wa kusali pamoja kama familia. Hatuna utaratibu hata nikasema ibada ya kula pamoja kama familia. Dunia leo kwa sababu ya utandawazi, kila mtu anafanya kwa sababu ya maendeleo yaliyopo, lakini ile desturi ambayo ilitakiwa iwepo kama sehemu ya ibada ya kula pamoja kwa Wakristo haipo. Tukakumbuka kwamba Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, mara nyingi walikuwa wakinywa kikombe hiki na wakilia katika kitu kimoja. Lakini angalia shetani alivyo mjanja, ameanza kutenganisha familia kupitia meza, kupitia chakula. Ndio maana Zaburi ya 128 anasema kwamba watoto wa nyumba yako wataizunguka meza yako, wataizunguka meza yako, wataizunguka meza yako. Hii ni Zaburi ya 128 ile aya ya kwanza, anasema watakuwa kama mizabibu, wataizunguka meza. Maanake baraka za watoto zinaanzia mezani. Amina. Zaburi ya 128 aya ya kwanza anasemaje?
Inasema, heri kila mtu amchaye Bwana,
Ndio.
aendaye katika njia yake. Mstari wa pili.
Endelea.
Taabu ya mikono yako hakika
Kwanza taabu ya mikono utaila, halafu
utaila, utakuwa heri na kwako kwema.
utakuwa heri na kwako kwema.
Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao
Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao
nyumbani mwa nyumba yako,
nyumbani mwa nyumba yako. Halafu
wanao kama miche ya mizeituni wakilizunguka meza yako.
Wakizunguka meza yako. Zingatia, wakizunguka meza yako. Nikasema utaratibu wa kibibilia kuhusu chakula ni ibada. Na ndio maana tunapoanza tunasali, tunapomaliza tunafanyeje? Tunasali. Ile ni ibada. Na ndio maana huruhusiwi kula chakula huku unaongea na simu, huku unafanya story, unapiga story nyingine. Wakati wa kula ni ibada, na pale Yesu yupo. Sasa kuna familia ukienda, nilisema unakuta mtoto anakula mlangoni, mwingine amekaa kwenye kochi, mwingine anakula huku, mwingine anakula huku. Utaratibu wa kiibada katika meza, manake ile inatengeneza umoja wa kifamilia mnapokula pamoja mezani. Lakini ile ya kula kila mtu kivyake, manake mnaonesha kwamba hawa watoto wanaokuwa, wanapokuwa wanajua kila mtu inabidi ajitafutie, ajipambanie. Lakini wanapoona mezani pale wazazi wanakula na watoto, na wanajua okay, kumbe sisi tunatakiwa kuwa wamoja. Wanajifunza kupitia eneo la nini? La chakula. Tukasema hiyo ni ibada. Lakini tukasema pia eneo jingine ni katika ibada ya ndoa takatifu. Sitaelezea kwa sababu tulishagusa kwa upana zaidi. Tukasema ile ibada ya ndoa takatifu kwa wanandoa ni muhimu sana kuheshimiwa, na Paulo anasema msinyimane ikiwa mmepatana katika kusali na kiasi. Alitaja katika kusali, maana yake lile ni tendo la kimungu, ni tendo la kiibada. Lakini mara nyingi changamoto nyingi kwenye familia nyingi limekuwa likiwaumiza wengi, na wengi wameshindwa kuelewa ni sehemu ya ibada wanalifanya kwa mazoea na kwa namna ambayo tumeizoelea. Lakini tunaona kwamba kibibilia limekaa kama sehemu ya ibada na linatakiwa kuheshimiwa. Tukaangalia pia sababu nyingine zinazokwamisha familia nyingi zisiwe za moto kwenye imani zao, yaani familia zisiwe na ule moto wa Kristo. Mtu akifika aone moto wa maombi ndani ya familia, asipate nafasi ya kushambulia. Nini kinakwamisha? Tukasema malezi. Malezi ya saizi asilimia Wa kuamka mapema na kuchelewa kulala, lakini kusiko na matokeo. Zaburi ya 127 aya ya 2 anasema mnajisumbua bure mnaoamka mapema na kuchelewa kulala, lakini hampati kitu. Kwa sababu nini? Kwa sababu Bwana hajafanyika kwa sehemu ya ujenzi wa hiyo familia yetu. Amina.
Amina.
Malezi mengi, malezi saizi asilimia kubwa watoto wanajilea wenyewe, na mitandao ndio inawalea watoto. Mtoto mdogo wa miaka 3 unaweza ukampa simu akaenda hata sehemu ambako wewe mtu mzima unashindwa kwenda. Sifu Yesu Kristo.
Amina.
Tulikuwa na dada hapa, nakumbuka tulikuwa Nguvu, kuna mtoto mmoja ana akili, ana kipaji, lakini uwezo wake wa kushika vitu haraka, unampa simu, iwapo shule, unampa simu anaenda hata sehemu wewe mwenyewe mwenye simu uelewi iko wapi. Amina. Maana yake nini? Amezoea. Sasa hivi mtoto akilia anapewa simu, akilia anapewa TV, nenda kaangalia TV. Sijui kama wazee wa zamani ilikuwa ni hivyo, kwamba ukilia nenda chukua TV, au ukilia bila sababu unaongezewa. Wazee wa zamani waliwalea. Lakini siku hizi mtoto akilia unampeleka sijui Malaika Beach, unampeleka sijui wapi. Mtoto anakuwa anaishi, anajua maisha ni hivyo. Sasa wazazi wengi hata kulea sasa hivi walikuwa wanasema to raise a son it takes a village. Alisema Simili kwenye misa iliyopita, to raise a child it takes a village. Kulea mtoto kunahitaji kijiji. Jamii ndio inalea watoto wako, sio wewe mwenyewe. Siku hizi mtoto wako akionywa na mtu mwingine unahisi kamwonea, unaenda kumvamia yule aliyemwonya yule mtoto alipofanya tabia mbaya. Mtoto akitukana, akiadhibiwa, mama anainuka juu na yule mtu aliyemwadhibu. Wewe unanipigia mtoto wako, unajua uchungu wa kuzaa. Sasa haya ndio matokeo, watoto wanajua kwamba okay, kumbe hii ni haki yangu kutukana, kwa sababu mama ananitetea. Wakati mmoja nimepanda gari naelekea Kisesa, nimekaa kwenye ile gari, mama mmoja amekaa na kijana wake, mzee kaingia kwenye gari, kijana alikuwa ni mdogo wa shule kama form 1. Mama akamwambia kaa hapa. Mzee ameingia ameshika fimbo, hawezi yaani kusimama muda mrefu. Watu wanamwambia mama, tunaomba, wanamwambia mtoto, akasema hebu mwacheni. Mama akasema hebu mwacheni mtoto wangu, kwani Yesu amelipa nauli. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Yule mzee akanung'unika tu, wakampisha pale watu waliokuwa karibu na ile eneo, akakaa watu wazima. Mtoto kawa msimamo na mama yake kawa msimamo, nimelipa nini nauli. Yule mtoto huwezi kumwambia kitu kuhusu mtu mzima. Ukifika kwake hawezi kukupisha kwa sababu wewe ni mtu mzima. Alishatetewa na mama yake mbele ya watu wengi, na mtoto anaamini anapotetewa mbele ya watu wengi, hiyo ni haki yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Asijue anamwalimu. Hebu angalia watoto wako unawaleaje? Watoto wanaamini vitu gani kwenye malezi yako? Tukasema malezi sasa hivi wameachiwa. Kuna shule nyingi zimeachiwa zinalea. Ukweli ni kwamba watu wamekwepa majukumu ya malezi, wametafuta option ya kupeleka shule hizi za medium ndogo hizi. Mtoto anaenda na miaka 3, ukomavu hata wa akili ya kusema asome ashike kitu bado, lakini kwa sababu ya majukumu tulionayo tunasema tuko busy, basi tumempeleka mtoto wapi? Tunasema yuko shule, anasoma miaka 4, miaka mingapi? Ni kweli unalipa milioni 1, milioni 2, milioni 3, lakini huyo mtoto ni wakati wake. Tukagundua kwamba wazazi wengi kwa kukwepa majukumu wanasingizia wanawapeleka watoto wapi? Shule. Amina. Baada ya ile ya kusema hatuwapeleki kwa bibi zao, kwa sababu akina bibi sasa nao wameelewa, sasa hawataki tena wajukuu bila sababu ya msingi, kati mna nguvu za kutosha za kulea. Kwa hiyo sasa wao wanachokwepa wanaamua wapeleke boarding. Mtoto anamaliza chuo kikuu hajui kushika mwiko, hajui kupika, anaingia kwenye ndoa, anapigwa, anarudi nyumbani, mama anainuka, anasema nileteni mtoto wangu mtaniulia. Mtoto hajui kupika chuo kikuu, tangia shule ya msingi hajawahi kuona mama anapika, kila siku yuko boarding. Hatukatai mtoto kukaa boarding, tunachokataa ni mtoto kuto kupokea yale mambo ya msingi yanayohitajika kwa wakati. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tukasema mambo mengine yanayokwamisha familia ni habari ya uchumi. Familia nyingi saizi ukiangalia imani zimepoa, ukiuliza sababu kwa nini hatuoni tena ule moto wa Ukristo ndani ya familia hii, watakwambia bwana, saizi mambo ya uchumi yamekuwa magumu. Sasa utataka kuniambia utajiri uko kwa Mungu, tunaenda kupambana, tunatafuta wapi? Ikiwa Mungu ndiye anayetupa utajiri, sasa huko tunakotafuta ndio Zaburi 1:27 inatuambia Bwana asipojenga mji, wao wajengao wafanya nini? Kazi bure. Na ile ya pili anasema mmetafuta, mnaamka asubuhi, mnachelewa kulala, lakini hamjawahi kupata yale mahitaji ya msingi. Mkasema sasa nimepata utajiri umetosha, nikae wapi? Nikae nitulie, kwa sababu Mungu hajasimama. Mungu anapoingia kwenye hiyo familia kwa habari ya uchumi, maanake mambo hayatakuwa kama vile unavyotaka. Mungu atafanya kwa namna anayofanyaje, anayohitaji. Utawezesha kwa namna ambayo anahitaji. Kuna watu wanamtumikia Mungu, watoto wao wanasomeshwa, hawajui hela zinatoka wapi, lakini watoto wanasomeshwa. Wengine wameingia kumtumikia Mungu kupitia utumishi wao, Mungu ameinua vile biashara zao, ameinua vile kazi zao, zinapata kibali kwa sababu ya kumtumikia nani? Mungu. Watu wanalalamika uchumi, lakini tumemwacha Mungu. Tuwe tuna uhakika kwamba familia kwenye habari za uchumi itabaki ikihangaika kama Mungu hajasimama kwenye hiyo nafasi ya kutetea uchumi wa familia. Sasa tukaangalia hizo changamoto, tukasema moja ya kitu ambacho kinaweza kikarejesha familia irudi kwenye mstari, tukasema ni kila mtu kukaa kwenye nafasi na Mungu kufanyika kuwa Mungu juu ya hiyo familia. Watu wengi hatupo kwenye nafasi. Siku hizi baba ni kama mama na mama ni kama baba. Kuna miji ukiingia huwezi kujua nani ni baba, huwezi kujua nani ni nani ni mama, kwa sababu mama anaweza katoa sauti, baba katii na asisikilize. Na wakati mwingine baba anaweza kasema kitu, mama akafanyaje? Hakuna ule upendo. Familia nyingi tukasema saizi hakuna upendo, bali kuna kuogopana. Yaani wengi wanaogopana, na kinachotokea baada ya kuogopana ni maisha ya maigizo, kuigiziana, tunapendana. Bahati mbaya sana ni ndoa tumefunga, lakini hatuna namna tunaweza tukatoka. Tukiwa nje tumevaa kitenge sare, watu wanatuona tumependeza, tunaingia misa, lakini ndani ya familia tunaumana. Wakisema tukilala hapa ndani, kuna msemo wanasema wanalala mzungu wanne, sijui ndio upoje, mtatafsiri wenyewe. Sifu Yesu Kristo. Lakini wakitoka nje wameshikana mikono, wanaenda kanisani, jamani, mmependeza, anasema amina, lakini watu moyoni wanasema wangejua, wanaumia ndani kwa ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Hizo ndio familia. Mtu anaona hata Mungu hana thamani kwa sababu anayoyapitia kwenye familia. Haamini kama Mungu angekuwepo angemruhusu apitie. Na wengine waliamini baada ya kuingia kwenye wokovu, hii neema ya ukarismatiki, familia zao zitatengenezwa. Badala yake mapito ya familia yamekuwa makubwa zaidi ya yale aliyokuwa nayo kabla hajaingia kwenye wokovu. Na ndio maana wengine kwa kutokujua amejiweka nyuma sasa, amerudi kwenye maisha yale yale, amerudi Misri, amekumbuka matikiti na masufuria ya Misri, akasema nitakufia nini? Bora nirudi wapi? Misri. Ninakula nyama, ninakula matikiti na tunda pembeni na maji ya kunywa, bora niendelee kuwa mtumwa, lakini nile vizuri. Halo? Sifu Yesu Kristo. Wengi wanasema kweli, nilipokuwa sijaingia karismatiki, mimi nilikuwa naweza nikakupa ofa. Kuna sitamtaja. Na dada alikuwa anasema yeye alikuwa hajui kama mboga majani ni mboga ya kulia watu. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yaani hela zilikuwepo kiasi kwamba hajui kama mboga ni chakula cha watu. Anaona labda ng'ombe labda na vitu vingine vinaweza vikaa. Lakini Yesu anapokuleta kwake, yamkini hivyo ulivyovipata akikutoka kwake, anakuondolea vyote akupe vyake. Huo mtihani ndio unakuwa mgumu kwa wingi. Kuwa tayari kupokea lile Mungu analotaka kulifanya. Lakini tukasema mtu akisimama kwenye nafasi, tukataja sifa za mwanaume anazozitaka kwa mke wake. Unapotaka kujenga familia, watoto wakae salama, lazima hao wawili baba na mama wakae sawa, watengenezwe hawa wote wawili, wajue nafasi zao, wajibu wao kwenye hizo nafasi. Tukasema yamkini ni kutokujua kwamba baba anataka nini kwa mama au mama anataka nini kwa baba. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Tukaangalia vitu 14 ambavyo mwanaume anavitaka kwa mke wake. Tulivisoma siku ya Alhamisi, Jumapili. Tukasema mwanaume anataka nidhamu, anataka utii, mwanamke ambaye yuko submissive. Hataki mwanamke ambaye yupo juu yake. Yaani mwanaume anajisikia ni mwanaume pale yule aliyemuoa anapomheshimu, si ndio baba? Yaani unajisikia kwamba una sifa kuitwa mwanaume pale ambapo yule ambaye anatakiwa kuheshimu amesimama kwenye hiyo nafasi vizuri. Unaweza ukajivuna hata mbele ya nini? Ya watu. Lakini mwanamke asiyetii ni msumari kwa nyumba hiyo, na familia nyingi zinavunjika. Na Biblia imesema katika Efeso sura ya 5:22 anasema mke na amtii mume wake kama kumtii nani? Kumtii Bwana. Na Wakati ni lazima, kwa sababu utakapomtii yeye umemtii nani? Kristo. Hujamtii yeye kama mwanaume, bali umetii nafasi ya Kristo iliyokaa ndani yako. Na tunasema mwanaume ni kichwa ndani ya familia. Sijui wangapi tunatambua hilo jambo kama mwanaume ni kichwa. Lakini tukasema kuna vitu pia mwanamke anavitaka kwa mumewe, lazima azijue sifa za mwanamke anazotaka kwa mumewe. Tukazitaja pia sifa kama 14. Tukasema mwanamke anataka mwanaume mwajibikaji, mwanaume ambaye anajali, ambaye anapenda. Najua hilo eneo la kujali kwamba muda wote utumie meseji. Kenzake asubuhi unaweza ukatuma meseji, mchana ukatuma meseji, saa 4 kidogo unaweza ukatuma meseji. Yaani yeye anataka hivyo tu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Umwambie tu umeshindaje, unaendeleaje, uko vizuri, umpigie. Yaani utani, umetoka nyumbani na stress, umetoka kazini, mmegombana na bosi, hamuongei. Ukifika nyumbani nataka uchekeshe. Halo.
Hello.
Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Anataka kufurahi, anataka kufurahia. Na hilo ndio limekuwa jaribu kubwa kwa wanaume. Baadaye anainua ugomvi. Hata kurudi nyumbani anatarajia saa 6 nitarudi, nitakuta amelala, nitapata utulivu. Anaingia saa 6. Sio kazi kwamba anamaliza saa 6, anasubiria ile redio ya nyumbani muda huo itakuwa imefanyeje? Imelala, imeisha betri. Halo.
Hello.
Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nilisema tunaposimama kwenye nafasi, ukishajua sifa, nikasema mama anapojua vitu mwanaume anavyovitaka kwake na baba anapojua vitu anavyovitaka kwa mwanamke wake, ni rahisi sana kila mtu kusimama kwenye nini? Kwenye nafasi yake. Lakini leo nataka tukaombe, tutaenda kuomba kwa tutapata nafasi zaidi ya kuomba kesho, na leo tutaomba, lakini maombi haya tutaenda kuombea hizi nafasi mbili, baba na nani? Na mama. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Baba na nani? Na mama. Si kila mwanamke ni mama na si kila mwanaume ni baba. Kibiblia kuna kanuni zinazokufanya uwe mama na kuna kanuni zinazokufanya uwe na sifa kuwa nani? Baba. Na ile kauli kuna wakati mwingine ile ya kusema wewe ni mwanaume nini? Suruali. Kuna wakati mwingine usipokaa vizuri, tusipokaa vizuri wanaume, tusipofuata maagizo ya Kristo, inaweza ikatuuma, inaweza ikatufaa. Kwa sababu kibibilia swala la kuzaa sio shida, lakini kuna swala lingine ambalo ni la kimungu linakufanya uitwe baba. Yaani kuwa kuzaa mtoto sio shida. Hata boy ukisema boy mvulana anazaa, ndio? Lakini ubaba ni kitu kingine. Yaani sifa ya kuwa baba ni kitu kingine. Lakini kuzaa, hata binti wa miaka 18 anazaa, lakini sifa ya kuwa mama ni kitu kingine. Kuna sifa ambazo zinakutambulisha kwamba huyu ni mama na huyu ni baba. Lakini tukasema ili tutambue kwamba huyu ni baba, huyu ni mama, lazima tutambue nafasi ya mwanamke kibibilia imemchora kama nani. Biblia mwanamke imemchora nani kama nani, na kibibilia mwanaume amechorwa kama nani na majukumu yake. Halafu ndio tuingie hayo, tuombee hayo majukumu ambayo Biblia imewaweka hao wanawake wao. Yaani Biblia ilivyo tafsiri mama awe na Biblia ilivyo tafsiri baba anatakiwa awe. Hivyo ndio vitu ambavyo tunataka tukaingie tuviombee, ili tutapokuwa tunarudi kwenye familia, Mungu asimame na hayo maeneo ambayo ameagiza kwenye Biblia. Amina. Nafasi ya mwanamke, nafasi ya mwanamke kibiblia. Sasa mimi nimejaribu kupita kwenye vitabu. Kuna kitabu kinaitwa Understand the Purpose and Power of Women, kimeandikwa na Mwalimu Myles Munroe. Huyu ni mwalimu maarufu duniani. Kinaitwa Purpose, Understand the Purpose and Power of Women. Kwa Kiswahili, ujue na uelewe kusudi na nguvu ya nani? Ya mwanamke. Amina. Kusudi na nguvu ya mwanamke. Ameandika sifa tatu ambazo mwanamke nafasi yake imewekwa na Mungu. Akasema jambo la kwanza, mwanamke si kiumbe wa chini au si kiumbe dhaifu. Hiyo ni sifa ya kwanza ya Biblia. Yaani mwanamke kutoka kwenye ubavu wa mwanaume haijamaanisha kwamba mwanamke sio mtu. Halo? Yaani wewe kuwa kutoka kwenye ubavu kwa sababu hujaumbwa haiondoi kwamba wewe si mtu. Kumbuka kabla hujatoka kwenye ubavu wa Adamu, mwanamke alishaumbwa. Ukisoma maandiko vizuri, anasema hapo mwanzo Mungu akaumba mume, mwanaume na nani? Na mwanamke.
Nafasi yake yeye anaikamilisha nafasi yake. Na Baba Sirili Jumapili alikataa akasema, usiite paroko msaidizi, mimi nimesimama kwenye nafasi yangu, ninasaidia nini? Mimi nimeitwa na Mungu, mimi ninatumikia eneo langu. Kwa hiyo kama nimesimama kwenye eneo langu, siwezi nikaitwa msaidizi kati natimiza cha kwangu. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuwa na maana ya kukataa kwamba hasaidii, hiyo chama ameikataa, lakini alikuwa anataka kuonesha kwamba hata kama mimi ni msaidizi, lakini kuna nafasi yangu ambayo nitadaiwa mimi mbele za Mungu. Hataulizwa Adamu kwamba wewe Adamu, mke wako mbona kufanya hivi? Hilo la usaidizi utaulizwa wewe Adamu, mbona hukufanya hivi? Moja kwa moja na nani? Na Mungu. Hiyo itaonyesha kwamba ulikuwa usaidizi, ulikuwa unafanya kazi wewe moja kwa moja, na Mungu anaitafsiri kutoka kwako, sio usaidizi. Amina. Hata kama wewe ni bosi msaidizi pale ofisini, ikitokea umeiba hela, wakati mwingine huwezi ukaenda kuulizwa bosi mkuu. Wakati mwingine kuna kesi nyingine zinakuja kwako moja kwa moja, licha ya kwamba wewe ni msaidizi. Kwa hiyo mwanamke usaidizi wake upo sawa, lakini nafasi yake na majukumu yake yapo kama kawaida mbele za Mungu, yanafanyaje? Yanatambulika. Jambo la pili, mwanamke ana nguvu ya ushawishi. Mwanamke ana nguvu. Jambo la pili, mwanamke ana nguvu. Nafasi ya mwanamke katika familia, mwanamke ana nguvu ya ushawishi katika maeneo manne. Mwanamke ana nguvu ya ushawishi katika familia katika maeneo mangapi? Manne. Manake haya maeneo mwanamke akisimama vizuri yanakaa sawa. Eneo la kwanza, kujenga familia. Mwanamke ndiye anayejenga familia. Mithali 14 inasemaje? Aya ya kwanza. Mithali 14 aya ya kwanza. Mwanamke ndiye anajenga familia. Jambo la kwanza, mwanamke ndiye anajenga familia. Mithali 14 aya ya kwanza. Mithali 14 aya ya kwanza. Anasemaje baba? Karibu. Mithali 14 aya ya kwanza. Mithali 14, Mithali, kitabu cha Mithali 14 aya ya kwanza.
Inasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Anasema mwanamke, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Nguvu ya kwanza mwanamke ya kwenye familia aliyonayo, nguvu ya wewe mama ulioko mahali hapa ni kujenga nyumba yako. Amina. Nguvu ya kwanza ya mama uliyoko mahali hapa au unayefuatilia, nguvu ya kwanza kuijua kwamba nyumba yako inapovurugika, inapoanguka, sababu ya kulaumiwa wa kwanza huwa ni mama. Ukatae, upende, usikatae. Ni kwa namna gani? Kwa sababu unayo nguvu ya kuijenga, lakini unayo nguvu ya kuifanyaje? Kuibomoa. Amina. Nguvu ya pili ya mwanamke katika familia ni kuleta amani. Yeremia 31:22. Naomba Yeremia 31:22. Mwanamke akiwepo kwenye familia kunakuwa na amani. Mwanamke analeta amani. Sasa utaniambia mwanaume anafanya nini? Tutaangalia kwa Biblia. Nimesema tunaangalia kama Biblia ilivyomweka mwanamke ana nguvu ya kuleta amani. Yeremia 31 aya 22 inasemaje baba?
Aya ya 22 inasema, hata lini utatangatanga, ee binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani. Mwanamke
Sifa nyingine au nafasi nyingine ya mwanamke kibibilia, kulea maadili. Yeremia 9:17. Kulea maadili. Yeremia 9:17. Naomba tusaidie walau wawili watatu, mnafungua Biblia mnatusaidia. Mithali 11, Yeremia 9:17. Lakini ningependa tusome Mithali 10 aya ya kwanza. Tusome Mithali 10 aya ya kwanza.
Mithali 10 na ile aya ya kwanza inasema, Mithali ya Sulemani, mwana mwenye hekima humfurahia babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Kwa nini anakuwa mzigo wa mama? Kwa sababu mama nilisema ni katekista wa nyumba. Katekista wa nyumbani ni nani? Ni mama anayekaa na watoto wakati mwingi ndiye anayewafundisha. Kwa hiyo asilimia kubwa matatizo mengi ya watoto Nani? Ni mama. Yeremia 9:17 anasema enyi akina mama waombolezaji, waiteni mabinti zenu, wafundisheni kuomboleza. Maanake nyinyi ndio walimu wa kuwafundisha mabinti zenu kuomboleza. Sasa hizi binti anayetoka kwenye familia ya Kikristo, ukimwangalia mamake ni mama anayenena kwa lugha, ukimwangalia binti unashindwa kulinganisha mama na mtoto, mbona haviendani? Tumsifu Yesu Kristo. Binti alipovaa unashindwa kutofautisha, mama ananena kwa lugha vizuri. Shida inaingia wapi? Akina mama wengi hawajasimama kwenye nafasi ya kufundisha watoto wao kuomboleza, kulia mbele za Mungu, kuomboleza kwa ajili ya familia zao. Na ndio maana wanapoingia kwenye magumu wanarudi kuwasumbua wakina mama ambao wafundisha kujisimamia, kuombea. Mwanangu, inapoingia shida kwenye ndoa, mimi huwa nafunga naomba kwa ajili ya familia. Ukiingia kwenye ndoa na wewe funga lia kwa ajili ya familia. Binti anajua akiingia kwenye ndoa, kwa sababu hana mbadala, ndoa ikimshinda anarudi kwa mama. Tumsifu Yesu Kristo. Hawezi kujisimamia kwenye maombi. Hiyo ni nguvu ya mwanamke kulea. Yeremia 9:11. Jambo la mwisho, nguvu ya mwanamke kuasili kizazi. Ili hatutalisoma. Kumbukumbu 28 aya ya 4 na ile ya 18. Mwanamke ana uwezo, nguvu yake inaweza ikaathiri kizazi, yaani ana madhara kwenye vizazi. Madhara hayo inaweza ikawa ana impact, inaweza ikawa positive au negative, ana matokeo chanya au hasi kwenye vizazi. Maanake mwanamke kuna vitu akifanya yeye kinalaniwa kizazi, kuna vitu akifanya yeye kinabarikiwa kizazi. Mfano, mama anayefanya mambo mfano ya ushirikina, anapoenda kwa waganga, ameenda yeye na kizazi. Ni Kumbukumbu 28 aya ya 2 aya ya 4 anasema utabarikiwa na uzao wa nini? Wa tumbo lako, lakini ikiwa umelisikia neno la nani? La Mungu. Mwanamke anapoenda mbele za Mungu hadai baraka zake tu, anadai baraka za nini? Za uzao. Hata kama unabarikiwa wewe na watoto ambao wapo tumboni umewazaa, wanafanyaje? Wanabarikiwa. Lakini unapokosea mbele za Mungu, kinalaaniwa nini? Kizazi, uzao. Ndio nguvu ya mwanamke, anaweza akajenga au akaharibu kizazi. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ni nguvu ya kina mama. Lakini nafasi mwanamke pia ana kusudi maalum. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanamke ana kusudi maalum. Jambo la kwanza kwenye kusudi, mwanamke ana kipawa cha kwake. Mwanamke ana ndoto, ana maono. Mwanamke ana kusudi, ana purpose. Mwanamke hajazaliwa kuwa kitu cha kutumiwa. Sawa method. Mwanamke ana maono, ana vision. Yaani mwanaume anayeoa mwanamke anapaswa kujua kwamba Mungu aliwekeza ndani ya mwanamke maono ya kuwa kama watu wengine ambao wameumbwa na nani? Na Mungu. Bali na kwamba anaweza kuwa mke wako, lakini ana maono. Na ndio maana tuna rais wa nchi ambaye ni nani? Ni mwanamke. Tuna mratibu wa jimbo la Mwanza ambaye ni nani? Ni mwanamke. Maono ya Mungu hayategemei kwamba wewe umemuoa au hujamuoa. Wanawake wengi wakishaolewa wanapangiwa Abuse is inevitable. Where purpose is not known, abuse inevitable. Kwa Kiswahili anasema mtu asipojua kusudi lake, maisha yake yanaweza kuharibika au kutumiwa vibaya. Mtu asipojua kusudi lake, maisha yake yanaweza kuharibika au kutumiwa vibaya. Kwa hiyo mwanaume yeyote anapaswa kujua, mimi kama mwanaume nina kusudi la Mungu, sio kuzaa tu watoto. Maanake kuna kitu cha kimungu ambacho nimekibeba mbali na watoto niliowazaa, lakini kuna kitu cha Mungu ambacho ameweka ndani yangu nikifanikishe, na mwisho wa siku nitaulizwa hicho, sitaulizwa nilizaa watoto wangapi. Jambo la pili, mwanaume ni kiongozi. Nafasi ya pili ya mwanaume ni kiongozi. Leadership. Nafasi ya pili ya mwanaume kibiblia ni kiongozi. Anaongoza nini mwanaume? A, kulinda, ni mlinzi wa familia. Mwanaume ni mlinzi, protection. B, kuongoza kwa mfano. Mwanaume haongozi kwa hasira au kwa maneno ya hasira au kwa ukali. Anaongoza kwa mfano, anasema vitu anavyovifanya. Mara nyingi watoto wanaiga kile baba alichonacho. Kama baba alikuwa anampiga mama akiwa ni kama njia ya kumuonya, na mtoto kuwa na uhakika atampiga mke wake kama ulivyokuwa unafanya. Baba anafundisha, anaongoza kwa kuwa mfano yeye. Anachotaka kiwe ndivyo alivyo yeye. Haagizi vitu ambavyo yeye mwenyewe hana ndani yake, kwa sababu familia nzima inajifunza kulingana na yeye jinsi alivyofanyaje, alivyo. Amina. Jambo la mwisho kwa mwanaume, mwanaume ni mtumishi wa Mungu. Mwanaume ni mtumishi wa Mungu. Mwanaume ni mtumishi wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nimetaja nafasi, changamoto za wanaume nitazitaja tu haraka. Kukosa kujua kusudi la Mungu, la kwanza. Changamoto ya wanaume zinazotesa wanaume, wanashindwa kusimama kwenye familia zao na familia zinaharibika. Wengi wanashindwa kuelewa kukosa kusudi la Mungu. Wanafikiri kuwa wakali basi ndio malezi. Wanashindwa kuongoza, wanashindwa kufundisha na wanashindwa kutoa ushuhuda. Jambo la pili, kutokuwepo kwa baba majumbani. Changamoto ya pili, kutokuwepo kwa kina baba majumbani. Akina baba wengi hawapo majumbani. Watoto, madhara ya baba wengi kutokuwepo nyumbani, majeraha. Majeraha, watoto ambao wamelelewa na mama mara nyingi wana majeraha, wana maumivu ya ndani asilimia kubwa. Jambo la pili, ukosefu wa nidhamu. Watoto wakikosa baba pale nyumbani, hata nyinyi mtakuwa na uhakika, mtoto asiposikia sauti ya baba akiambiwa kitu fulani usifanye, hawezi kuacha. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini akiwepo baba, ile sauti ya baba ndio inamnyosha kwenye mwelekeo. Lakini jambo jingine, watoto kukosa mwelekeo. Watoto kukosa mwelekeo, hiyo ni matokeo ya kina baba kukosekana nyumbani. Kuna mambo ambayo yanafanya kina baba ambayo hatuwezi kuzuia. Mengine ni mambo ya kiuchumi, utafutaji, wanatafuta pesa, wanatafuta mali kwa ajili ya familia. Lakini kuna mazingira, kuna kina baba wengine wamekwepa majukumu, hawatafuti chochote, ila wamekimbia nyumbani. Wanajifanya nipo mgodini, niko wapi, kumbe huko hata huko haliko, hafanyi kazi, ila yupo tu kwa sababu hataki kuwajibika ndani ya familia yake. Biblia pia imemuonesha mtu mmoja ambaye pia alikuwepo ndani ya familia, lakini hana mchango wa kihisia ndani ya familia, mpaka mke wake akaja kuchukuliwa na Mfalme Daudi, anaitwa Nabali. Mke wake alikuwa anaitwa Abigaili. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu alikuwa ndani, lakini kihisia haijengi nyumba yake. Mwanaume kupoteza utambulisho wake ni changamoto nyingine. Changamoto ya mwanaume, mwanaume kupoteza utambulisho wake. Yaani mpaka kuna wewe, hivi mimi ni mwanaume kweli? Mbona waniheshimu? Mbona wanitii? Mimi ni mwanaume kweli? Hiyo pia inamfanya mwanaume ashindwe kusimama vizuri. Kukosa kuwa mfano mzuri, hiyo ni janga jingine. Kukosa kuwa mfano mzuri. Wanaume wengi tunapenda kuwa wakali, lakini hatupendi kufanya vile ambavyo tunataka viwe. Na jambo Si kudharauliwa hata kama hujadharauliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo imefanya pia kuwa ni sehemu ya changamoto wanaume wengi kujihisi kama ni wanaume ndani ya familia. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa akina baba wengi tunaowalalamikia hawako mahali hapa. Tumekutana kwa ajili ya jambo moja. Tuna dakika 10 za kwenda kumwambia Mungu asimame na akina baba wote ambao wanapitia changamoto zozote zinazowafanya wasiwajibike kwenye nafasi zao ipasavyo. Naomba usimame. Naomba usimame. Tuna dakika 10 tu za kuomba. Sifu Yesu Kristo. Naomba Mwalimu Nelson, karibu kwa dakika 10. Neno letu hatutaondoka kwenye Zaburi ya 127 aya ya kwanza. Anasema Bwana asipoijenga nyumba, wao waijengao wafanya kazi bure. Tunachokifanya mahali hapa, tunasihi Mungu azijenge familia zetu. Sisi tunaomba Mungu azijenge familia zetu na za watu ambao hawako hapa, hasa hata za wapendwa wetu. Tunaweza tukalalamika kwamba mbona hawaji, wakikwambia atakwambia kiongozi, ni mambo ya kifamilia. Tuwaombee hao akina baba wa familia. Kuna mtumishi mmoja juzi kasema, unajua kwa nini hatufiki kwenye sifa? Yaani siku hizi wanaume hawana hela. Kwa hiyo sisi ndio tumeingia kutafuta nini? Kutafuta hela. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui kama ni kweli, lakini natamani kwa namna ya pekee sisi na mtumishi tutakuwa tunaomba. Sisi ndio tumesimamisha kama akina Esther wa mahali hapa, kuombea watu ambao wako mahali hapa, kuombea familia zetu. Haijalishi idadi yetu, lakini tunasimama kwa ajili ya familia. Amina. Sifu Yesu Kristo. Basi kwa namna ya pekee sitamani nikuongoze, natamani ufunike tu macho, tuingie kwenye maombi. Hatutakuwa na wingi, tuingie kwenye maombi. Unajua ni nini ambacho kwenye familia yako kipo? Unajua nafasi ya mume wako kwenye familia. Wewe ni baba, pengine unajua nini ambacho unapitia kwenye familia kama mwanaume. Changamoto zipi ambazo zinakufanya hata unaonekana si wa kiroho, wakati mwingine watu wanaona hauna Roho Mtakatifu, hauna imani ya Kristo ndani yako. Tuende mbele za Mungu, tukalie kwa ajili ya wanaume, tukalie kwa ajili ya kina baba ambao wamewekwa kama Kristo ndani ya familia. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako.
Baba, wewe ni mfalme wa wafalme.
Asante kwanza kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya mafundisho na semina hii ambayo ipo mbele yetu.
Asante kwa wema wako Bwana, asante kwa nguvu zako,
Tunajua si kwa idadi, ila ni kwa nafasi uliyotupa kama watumishi na wajoli wako.
asante Bwana kwa nguvu zako. Tunajua Bwana ni kusudi lako
Tumekuja mbele zako Bwana, tumekuja Bwana kulia kwa ajili ya familia, tumekuja kusemezana na wewe kwa ajili ya familia.
ya kwamba familia zetu zikombolewe. Wengi umejua mapito yetu,
E Bwana Mungu Mfalme, Baba, tunaomba neema yako kwa ajili ya kina baba wote juu ya familia, akina baba wengi ambao wamerudi nyuma kutokana na changamoto.
wengi umejua changamoto zilizopo kwenye familia. Baba, tunaomba tuko mbele zako, tunawaleta wanaume mbele zako
E Mungu, wengi wamerudi nyuma kwa sababu ya uchumi wa kifamilia.
Baba, wameshindwa kusudi lako, wameshindwa kusimamia familia Bwana.
Akina mama wanahangaika, watoto wanateseka kwa sababu akina baba wengi wamekimbia majukumu yao, wengine wameacha familia zao, wengine wameacha kuwajibika.
Tunaipelekeza familia zetu,
E Mungu, simama kwa ajili yao.
tunaipelekeza malezi ya familia.
Tunalia Mungu kwa ajili ya kina baba.
Baba, Baba, tunaomba utusaidie, tunaomba rehema kwako, tusaidie kwa ajili ya familia, tusaidie kwa ajili ya kina baba.
Simama Mungu Mfalme, simama Mungu mwenye nguvu, simama Mungu Mfalme kwa ajili ya kina baba, kwa ajili ya kina mama, kwa ajili ya kina baba. Saidia hizo familia, saidia kina baba wote walio kwenye changamoto.
Baba, tumeuacha yaliyo yetu, tumeuacha yaliyo yetu, tunayatetea.
Achilia neema yako, wakatambue nafasi, wakatambue nafasi zao. E Bwana, simama kwa ajili ya hao akina baba, simama kwa ajili ya wanaume, simama Bwana, simama Mungu, simama Bwana, simama mwaminifu, simama mwaminifu, simama Bwana kwa ajili ya kina baba, simama kwa ajili yao, kwa ajili ya nafasi yao ya malezi, kwa ajili ya nafasi yao ya uongozi, kwa ajili ya nafasi yao ya uongozi ndani ya familia.
Tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako, tunaomba msaada, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, saidia kina baba, komboa kina baba, komboa kina baba, komboa, komboa, komboa nafasi ya baba, komboa nafasi ya uongozi.
E Bwana, simama. Wapo akina baba wasiotambua kusudi, wapo akina baba wasiojua kusudi.
Mwambie Mungu kwa ajili ya familia, mwambie aikomboe familia, aikomboe baba, atambue ya kuwa ni kiongozi katika familia.
E Mungu, nyosha Baba, komboa familia zetu. Yes, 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 yes.
Mwambie Mungu atambue baba, baba wa familia atambue ya kuwa yeye ndiye kiongozi, ya kwamba pasipo yeye mambo hayaendi.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, yes, ndiyo Bwana, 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 ndiyo Bwana,
Omba juu ya kina baba, omba kwa nafasi ya uongozi. Omba, mwambie, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie, mwambie. Inawezekana sio
Yesu, saidie Bwana, wakina baba wote, wakina baba wote, wasaidie, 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 tusaidie Bwana, akina baba, tusaidie, tusaidie hali za kiroho, hali za kiroho.
Komboa fikra zetu, komboa fikra za kina baba, komboa fikra za kina baba katika familia zetu, katika familia zetu, katika familia zetu, komboa familia zetu, wakomboa kina baba, watambue ya kuwa wewe ni kiongozi, watambue ya kuwa wewe ni kiongozi. Baba, tunahitaji msaada wako, tusaidie Bwana, pasipo wewe hatuwezi, maana tumepoteza kujiamini,
Yes, yes,
Mkono ulioshika matoleo, naomba ndani ya moyo wako, unajua unatamani familia yako, baba wa familia au katika ukoo wako unatamani wanaume wawe namna gani? Mwambie Mungu kupitia hiyo sadaka awabadilishe wanaume. Baba na Mungu mtakatifu, haya ni matoleo ya watoto wako wanaleta mbele zako. Tunajua Bwana, tumejifunza na kujua namna ya nafasi za kina baba kwa viongozi, lakini kwa maneno yetu tu haitoshi. Tunaunganisha na sadaka hizi kama matoleo tukuletea mbele zako, yatusaidie e Bwana na kufika mbele zako tukiambatanisha na sadaka ya mwanao mpenzi sana Bwana wetu Yesu Kristo, ikanene mbele zako kupitia ya matoleo e Bwana, na kukomboa familia zetu, akina baba katika familia zetu, na kuwafanya wasimame katika nafasi zao, katika jina la Yesu Kristo tunaomba hayo na kuamini, amina. Karibuni kwa ajili ya matoleo.
Yote ni mali yako Bwana, yote ni mali yako.